Wachezaji kwa kile ambacho kimefanyika, kwa maana kile ambacho tunakisema kwamba tunataka turudishe heshima, sio kurudisha heshima kwa maana kukosa point au kudraw. Tunatakiwa tulisimamie swala kupata point tatu. Kwa hilo wachezaji wamelifanya na technical bench tumelichukua kwa maana ya kuweza kufanikisha kile ambacho tunakihitaji katika msimu huu. Mpira ni mchezo wa makosa, anajitokeza ili aweze kufanywa kazi. Kwa maana hiyo sasa tulitoka muda mrefu sana nyuma, tukawa tunafanya mapungufu yaliyokuwepo katika mechi ambazo zimepita kwa kuweza kupata magoli, kwa kuweza kufunga magoli, kwa kuweza kutengeneza magoli. Kwa tumedili kule, leo tunaikaja surprise nyingine ambayo tulikuwa tumeshapita katika level hiyo. Ndio kama unavyoona kwenye benchi, inabidi sometimes unapiga kelele, lakini unasema ni mchezo wa makosa unatokea, na kwa sababu ni siku nyingi na wao wakajiamini kwamba wanaweza kufanya, kwa sababu walishakumbushwa na wakafanya kazi yao, wakawa wameshamaliza kazi yao. Kwa hiyo kama kocha tumechukua hilo, tunaweza kufanya kazi kwa uwanja mazoezi. Kubwa na hali ya yote maana tunasema kwamba kila mechi tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunasimamia kwa kila mechi kupata pointi tatu. Ikiwa 8 8 7 tumeshinda 8, basi ni pointi tatu tumezidadi. Lakini na imani kabisa katika mechi ambayo inakuja tutachukua mapungufu ambayo yalitokea katika mechi ya leo na mazuri katika mechi ya leo, ili timu ya Simba iweze kuwa bora zaidi katika kile ambacho tunakihitaji msimu huu.
Mmeshinda mechi zote mbili na ndo kwanza ligi ya wanawake inaanza. Mmeshatafakari kile ambacho mtakwenda kukutana nacho mbeleni kwa timu nyingine za wanawake?
Ndo kazi ya sisi walimu, kwa maana kama unavyoona kwenye benchi pale tuko karibia watu 7 kwenye benchi. Kwa maana hiyo sasa tunagawana majukumu hayo, lakini kama unavyojua kila mchezo unakuwa na maarifa yake tuseme, au marekebisho yake. Kwa hiyo sasa mechi ya leo imepita, tunafahamu timu zote za ligi kuu ya wanawake ni timu ambazo ni kongwe na kila mtu ana malengo yake. Kwa maana tunachokiangalia sisi, jana tumekuja kuangalia mechi ya Yanga, tumeangalia Yanga wana mapungufu gani na mazuri gani, lakini pia Yanga hao wamecheza jana pia wanajiangalia wao pia mapungufu gani na mazuri gani kujiandaa na mechi inayofuata. Kwa maana mechi ya leo sisi tunasema imeshapita na mechi ya awali tayari ishapita, tunaangalia mechi inayokuja, tutengeneze nini, tuboreshe kitu gani, na wenzetu wazuri sehemu gani na wabovu sehemu gani ili tufanye vizuri. Lakini yote ya yote kama ninavyosema kwamba nia yetu na kauli mbiu yetu ni kurudisha heshima ya Simba Queens. Inarudije? Ni kuweza kupata point tatu tu.
Coach, katika mechi mbili za Ngao ya Jamii hukufanikiwa kupata goli. Mechi mbili za ligi unapata goli 10. Kama coach, unaonaje improvement ya wachezaji wako kuonekana katika performance bora namna hii? Mechi ya Ngao ya Jamii hakuna goli ya dakika 90. Mechi mbili za ligi 10 goals in 2 games.
Kama nilivyosema awali, tukianzia kwenye Ngao ya Jamii tumesema timu za taifa zilikuwa zina mashindano ya taifa, kwa maana tulikuwa na mazoezi ya pamoja japo siku 3 au 4 kwa timu nzima. Kwa maana hiyo sasa tulitengeneza kile ambacho kimetengenezwa, kwa sababu timu yetu hatuwezi kuitengeneza kwa kuweza kupata ushindi au mbinu za kupata, sababu muda ulikuwa hautoshi. Kwa maana hiyo tukasema tusifungwe, ikitokea kufunga basi tuweze kufunga, lakini vyote havikuwepo. Lakini tukawa tumejiandaa sana katika dakika 90 kisha na kuna kwa penalty, kwa hiyo tukalifanya kitu. Tumerudi katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na ligi, tukafanya zile kazi kwa timu yote na wachezaji wote, yakapatikana yale ambayo tunayapata na yakafanyika kazi katika mechi ya kwanza na mechi ya pili. Kama nilivyosema awali, tulikuwa tuna kipindi tunacheza Ngao ya Jamii tulikuwa tuna mapungufu katika eneo la ushambuliaji, tunatengeneza nafasi lakini tunashindwa kufunga. Kwa maana kwa ligi ambayo imeanza, tukaanza sasa kuanzia nyuma kwenda mbele na kuelekea kile ambacho tunachokihitaji, kwamba mapungufu yanajitokeza kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wachezaji ni machua, ni watu wazima, nao pia wana kile kitu ambacho wanakihitaji wao kufanikisha yale ambayo tunayafundisha, na ndio hicho ambacho kinaendelea. Lakini kuondoa shaka, kuna mtu atapigwa siku moja 15 bila lihifadhi.
Mechi inayofuata uko na watani zako Young Africans. Kama coach na nikiangalia kikosi chako kimekuwa na regular changes, kila mechi unaingiza watu wapya. Tutegemee nini kuelekea katika mechi dhidi ya watani wako?
Hilo ambayo naliona ni kwa sababu ya cream ya timu tuliokuwa nayo, lakini pia wachezaji wamecheza mechi nyingi sana za timu ya taifa na mataifa yao kuhakikisha wanafanikisha. Lakini sasa sisi pia tunahitaji kile ambacho tunakihitaji. Ndio maana umeona kuna mapumziko yule watatu wanne wameingia nao pia, kwa sababu ni timu wamesajiliwa na wanahitaji waonyeshe. Kwa maana hiyo tunawatengeneza kila mtu kuweza kujiandaa kufanya kazi. Kwa maana hiyo tunaelekea kwenye mechi ya dabi, ni mechi ambayo nasema ni ngumu, ni mechi ambayo nasema ni nzuri, lakini Mgosi akiwepo Simba haikanyanga tu ule uwanja kwa upande wa Yanga, yani lazima pointi tatu ziwepo. Nafikiri ushuhuda huo una
Mgosi, mechi ya kwanza ya ligi mnara ulisoma 5G. Mechi ya pili pia 5G imesoma. Mechi ya tatu dhidi ya Mtani. Sema tano au zaidi.
Anasema tuje kuangalia boli, tuje tuangalie burudani, alafu baada ya mechi tutazungumza kwa swali lako ambalo utakuwa umeliuliza leo, utapata jibu lako. Tuje tuangalie mechi, Yanga wazuri, Simba wazuri, kinachofuata ni mbinu za uwanjani, wachezaji wamechukua vipi. Lakini